Inakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na upungufu wa walimu wa lugha ya Kiingereza na pengo la ujuzi wa kidijitali miongoni mwa waelimishaji. Haya yameangaziwa katika mkutano wa 10 wa kimataifa wa chama cha walimu wa Kiingereza Afrika uliofanyika katika kituo kikuu cha Zetech. Wataalamu wa elimu wanasema hali hiyo inatatiza utekelezaji wa mitaala mipya inayolenga kuboresha matokeo ya wanafunzi. Serikali imetakiwa kuongeza uwekezaji katika mafunzo ya walimu na miundo msingi ya teknolojia. Mkutano huo uliwaleta pamoja wajumbe kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika kujadili mustakabali wa elimu.
Organizational details.
The English Language Professional Association of Kenya, ELPAC, is there to help teachers, especially that we have challenges with the new curriculum, competency-based curriculum. The teachers have not been trained enough, and if the government trains them, then at least the very few have the opportunity to attend those training because of the resources, lack of money. So we are coming in to fill in the gap by bringing the teachers together and training them about the competency-based curriculum, especially through our networking with the Africa ELTA. Like now we are honored to host the Africa ELTA as an associate.
We have the Africa Agenda of 2063, which talks about the unification of Africa in many fronts. You cannot be united if you do not have a common language. When we strengthen English, we are even hastening the process of achievement of African Agenda of 2063.
Tuelekee Meru sasa ambako serikali ya kaunti ya Meru imewapa